We Jeff unasema huyo madam alikuwa mbigi, yani ile design angeingia kwa demio yako.
Wacha pararira bro.
Oh, sawa. Lakini unajua umse ame nini Uganda mzima anajulikana venye anapigaga sherehe. Ukijana anapiga sherehe Uganda.
Yeah, anavuka boda literally.
Ametesa.
Uganda, Tanzania, kila mahali. Ukijana anatesa ajabu.
Basi.
But Uganda na Tanzania ni mabest wa ushiet.
Mabeste.
Like si like saa venye si Kenya ni nation. Like Uganda, si tukiwa Uganda na Tanzania tunajua ndo mabro. Lakini hawa ni wako na ushiet yani.
Gani?
Mbona unasema hivyo?
Hebu ngoja kwanza tukaribishe mgeni wetu. Karibu sana. Karibu sana bro.
Ufiti.
Ambia ase welcome welcome. Manze leo tumepata jo guest mwingine jo mtrue.
Mwe manze.
Bana.
Karibu man.
Asanti manze, naitwa Shanki aka sema awesome. Manze, nimefurahi kuja hapa. Steve Wall ni hit hapa akaniambia ati ni come through. Na ndio nikakam
Bana. Niliona wako na podcast ingine baddest. Nikasema huyu msee lazima nimlete kwa show.
manze.
Kweli.
Shukran.
Unajua nyinyi mli inspire nini podcast yetu
Karibu bro.
Hapo unasikia.
ikaanza. Like tukianza ama tukiwa na hiyo idea, tulikuwa tunaangalia vile ma podcast zingine zinadu mambo yao.
Aha.
Na bado tulikuwa tunacheki yenyu. Yenyu ilikuwa top 2 kwanza, tulikuwa tunaona.
Mimi bana, umse alitu big up mzee pale Twitter.
Mazee.
Tukasema jo mzee lazima come through.
Ilikuwa imeweza kwanza, unajua hiyo time like hata sikuwa najua mko na handles. Sasa nikaenda kuwa big up huko na like na type, nikaona nyinyi sijui mlikuwa nayo hiyo time, mlikuwa nayo.
Unaona? Au tulikuwa nayo.
Mlikuwa nayo, alafu nika nini, ukakuja hapo ukacomment ukasema manze.
Manze. Nilibambika sana, niliona manze tuko na organic fans, which is very true.
Ilikuwa inaweza.
Tunashukuru sana manze hapo hivyo, hapo wengine wenye pia mko organic hapo hivyo, mtu hit up tuwalete kwa show, si ndio?
Kweli kweli.
Kabisa.
Alafu hapo hivi wamama wanalia na kushaga meno. Vosti mwenyewe mzee Mnyamara.
Jeff Asapar.
Charles hapa.
Kwa nafikiri utajiita the Lion of Judah. Sasa
Juda. Juda si.
so nilikuwa nasema hivi. Hizo makantri za ushit.
Mbona?
Si jana tumepoteza stima jana ilikuwa jana juzi, si ndio? Stima imelost nini mtaa mzima. Ika happen jo, the only people wenye wanaweza tusaidia ni UG. So nini KPLC wakapigia UG ni aje majamaa sim come through manze mtu pin tukitengeneza hizi magenerator zetu zili collapse. Unajua generator ili collapse huko Turkana. Unajua UG ilidinda.
Waliingia nyasi.
Bro, uko kwa giza.
Waliingia nyasi.
Cheki uko kwa giza brother.
Rada.
Kama ni hizo story unaleta hapa. Cheki bro, stima zilizimwa for a reason brother.
Rada.
Sawa? Stima zilizimwa for a reason.
Kuna watu walikuwa na maajenda.
Kenya yote brother, kila kitu ilikuwa iko chini.
Ni kweli?
Sawa? And I think sijui mi kwa venye nasoma kwa mtandao, hiyo siku tu ma roadblock zote Kenya ziliambiwa zitinguliwe na hiyo giza.
Zilitinguliwa.
Nini ilifanyika hizo masaa?
Nini ilikuwa shipment gani?
Nini ilikuwa inaendelea hiyo masaa stima ilipotea?
Kweli.
Una nini?
Na kuna story na UG, si watu wa ushitu, hukula mayai za wapi bro?
Acha nikwambie.
Tulia, acha nimalize. Wewe hukula mayai za wapi?
Mimi ndajuaje mai? Wewe unajuanga ni kuku gani unakulaga?
Ni za Uganda. Mingi. Cheki
Wewe unajua?
Labda kulagi hata mayai.
80 almost tuseme
Bana hata sikulagi mayai. Mzee anakula mayai na
Kwa logic.
50%.
chips.
Nyamaza, 50% inatoka UG.
Oh.
Mandizi UG. Chakula mingi sana yenye tunakula sisi inatoka Uganda.
True. True.
So ukianza kuwa this brother, labor mingi siku hizi watu wanatafuta Waganda brother.
Oh, lakini si ndo tunanunua vitu zao.
Madem pia si tunaenda kutafuta Uganda.
We, bana.
Unaona, si watu wa ushiet.
Umse alikuwa na mdemu mwingine wa UG.
No.
Alikuwa na haga ni bwakala lakini sura mojojojo.
Mojojojo.
Ai.
Si tunakuwaga wasi wapoa, tuna import vitu zao. Hawataka kuchukua vitu zetu, si ndio?
Jua kuna kila kitu wanataka nini kutoka kwetu brother? Nini tunaweza wasaidia nini?
Buda wako na kila kitu, wako na nini? Wako na ocean. Si ni landlocked country.
Tunaweza wasaidia na nini? So tuwapatie samaki juzi ziko kwa ocean.
Hata si samaki, mashipment zetu kwani zinatoka wapi?
Wanataka nini?
Shipment zao zinatoka wapi? Zikitoka China. Si ndio?
Ndio maana kuna connections
Zinapitia huku. Nakumbuka hata time
Zinapitia huku.
bro.
fulani yenye wasi wa Kibich.
Lazima wakanje.
Aha.
Time watu wa Kibich walikuwa wameng'oa mareli.
Aha.
Si UG walikuja wakalalamika.
Wali affectiwa. Aha.
Hata it kuna time fulani kulikuwa na maandamano sijui fulani, alafu sijui Sijui Museveni akaongea, alafu huku watu wakajam.
Ikakuwa kutoka jam.
Hiyo time yenye kulikuwa na hiyo Uganda sijui versus Kenya. Si hao wali vile walitoa, waliharibu railway after 2 days I think, hao si wakaomba msamaha na mambo form ikarudi fresh.
But mi naona ni ubeste au ni ushiet.
Kama hawezi come through like time kaa hiyo.
Sindio?
Hapana, stima ilipotea for a reason.
But labda hata wakuombwa help, labda
Wacheni ufala.
Labda ni media tu, si
Ni
juu unacheki
ndio?
media tu.
hata leo nimeona ati hao si walikuwa wanasema ati nini zimededi kwa sababu ya sijui Lake Turkana, sijui hiyo ni like stima zilipotea kwa sababu hiyo Lake Turkana,
Nini mededi?
Walituma ka apology
sijui
Ilikuwa na nini?
fulani.
hiyo stuff, sijui ni Lake Turkana
Ay, fararira.
Kulikuwa na mambo mob.
nini ime ati hiyo ndo ilikose.
Lakini unataka kuniambia?
But then out Lake Turkana leo wamekama hapo wanasema wametoa notice ati hiyo kitu yote ni uongo au walikuwa instructed kitu kaa hiyo.
But nadhani kuna game walikuwa wanacheza.
Sasa wamerusha gava tena kwa
Unaona huyu NIS kwa ngori under the bus.
Hapana, si ni kitu iko brother.
Lakini wenyewe hakuna kitu yenye nafanya, hakuna kitu yenye
Hata kuja kwa noma. Kuna poteje stima countrywide countrywide.
countrywide.
bana. Juu kwani Turkana peke yake ndio inapeana stima hadi Busia.
Unasikiza, ngoja ngoja. Sikiza. Si Turkana kuna 7 inaitwanga Seven Forks Dam. Kuna sijui wapi, ni mingi, sitaki kurudi
Madam ni
Kindaruma kina nini?
kwa kitabu. Ni mingi, kwani zote zilifail?
Manze.
Bana. Hapo hivyo by the way say unasikiaga wenyewe ni mrasta.
Kwani zote zilifail? Zote jo brother zilifail. Na cheki na Uganda, sikia, na Uganda bado hutupatia stima, kuna stima hii kutoka Uganda.
Warasta wasikiangi news. True, true.
Kuna yenye bado kutoka Ethiopia I think.
Ethiopia ndo sasa wanataka kuichukua.
Kuna stima hii kutoka Ethiopia.
True, true.
I think so. I'm not sure.
Kidogo useme ndaka ine. Sikunagi pesa.
Yeah, huyu jamaa.
Ah, hizo basi.
So hakuna venye ati countrywide brother stima zitapotea.
Nathan, unaona conspiracy theory ya huyu msee ni true.
Mi nadhani jo ase kuna game walikuwa wanacheza. Kuna game wanacheza,
Ilikuwa
Kuna
si ati
ishachezwa brother.
goro ilikuwa inapitishwa.
obvious man, haija happen.
Kuna goro labda ilikuwa inapitishwa, labda kuna maganji.
Utasikia tu kiskandal after miaka kadhaa hivi ama
Hiyo utasikia, ndio maana stima uzimwa, system ziende chini, kamera zote zizimike,
Watu wapige biashara.
surveillance ikuwe low.
surveillance iko low, hauwezi jua nini inaendelea, hatuwezi elezewa.
Kweli.
Kweli, kweli.
Unaona? So mi pande yangu sidhani zilipotea tu hivyo. Mi nadhani zilipotea
True.
Kuna
For reason.
for a reason.
mtu alikuwa anazima, haikupotea, ilikuwa inazimwa.
Kuna mtu labda alikuwa anazimwa, ananyamazishwa.
Bana, si ndio? Lakini ikuwe wewe umekosea gava. Gava ikwambia utati, tutazima stima Kenya mzima juu yako. Alafu na izime.
Brother, uta make history brother.
Unataka kuniambia utajiitisha?
Utajitisha mbaya.
Una make history.
Unakaga hivi, unaambiwa
Kenya mzima lakini sidhani ni msee brother. Hizi ni ma trillions
Yeah.
zilikuwa zinapita.
brother. Hii ni maganji. Kuna kitu tu yani ya madoo yani ilikuwa inapitishwa hapo rasta.
Mimi nataka jo tuingie sasa hizo mafomu. Lakini hata nikibonga ubeste nikiongea ubeste ya ushiet nashangaa.
Utabamba, utafinywa bolingo.
Leo nimeona nini, nimeona story fulani, ule mguys, ule simp fulani wa online anaitwa Steve Harvey.
Oh.
Si vyema.
Steve Harvey amekuliwa mama na bodyguard.
Bodyguard na chef.
Bodyguard bana.
Ni bodyguard na chef?
Bodyguard na chef wamembonya wawili.
Wawili.
Walikuwa piga kombi nini?
Mademu utaka nini?
Nisikia na ako 58. Ako 58 na Steve Harvey ako 66. Na Steve Harvey ndio anaambianga wanaume venye wanafaa kukaa,
Bana.
Endo.
watu venye
Lakini
Yeye ndo anapea.
wanafaa kukuwa mwanaume.
yeye huko kamelamba wa mama.
Na yeye ndio amebonyewa. Yeye ndio, lakini sasa unasikia wife yake
Bana. Anaitwaga mtaalamu wa ngono.
Dua ile.
anataka 400 million of his worth.
Nilikuwa nataka kusema mtaalamu wa ngono kadinyiwa. Ni kesi. Juu kama unaweza huo jamaa, oh, mshauri wa mapenzi.
Sikatombewa.
Mimi ndio maana mimi husema heri ukuwe kama mtu kama Kibe. We una advice at the same time, una criticize at the same time,
Unakashifu, una
una kashifu, yani unafanya hizo, lakini at the end of the day hautakuja kutuonesha on the side when uko na mama unampeleka cruise ship, sijui unampeleka mahali sijui nini, kuonesha wanaume wengine sijui nini.
Na bado uko huko.
Wewe piga tu mboka moja. Ni kama watu wa kuamini Will Smith pia alipigiwa kitu. Watu wa kuamini alitosiwa mdem.
Aba. Bana. Lakini unajua ile yaona ilikuwa gani nini?
Hata kama ni open brother.
Sasa kuna huu fulani huyo wa Creed 3 anaitwa nani? Huu Boseman something. Huyu jamaa jua ametokwa bana pia.
Anaitwaje?
Nani wa?
Mse worth $400 million.
Lakini hiyo ya Steve Harvey unajua bado ni speculation, hatuko sure, labda ni fake news.
Ule wa Wakanda ule.
Juu huwezi, manze.
Hapana, si fake news brother.
Huwezi za manze wewe na hizo millions zote.
Nimesikia sijui dem yake anataka 200M
Ndio maana unasikia watu kama akina
Aya, anataka divorce.
$200M.
wa Twitter. Yaani mabilionea brother wananga time ya kumari. Si kama ile story fulani ulikuwa
Elon Musk.
Kweli, kweli, kweli.
unaniambia leo.
Si ndio?
Ule mzaya alikuwa anasemaje ule doc?
Elon Musk ako na wife.
I think wali divorce.
Azi.
Walidivorce.
Yeah.
Steve Jobs pia alidedinga
Hana.
Anaga story.
akiwangana. Nani mwingine? Bill Gates waliachana na mama kwake, alikuwa
Bill Gates.
Wote wananga bro.
anadunda ofisi.
Eh.
Eh? Dr.
Nani?
Dre.
Dr. Dre kwanza yeye hadi akafanya bash.
Yake kwanza ilikuwa we.
Na madem basi ni waushiet.
Madem.
Si ushiet.
Ni nini wanajua yenye sisi hatujui?
Inategemea na mwenye uko naye brother. Kama nakupatia good nice time, kama acha nikwambie, kuna murio wangu aliniambianga kitu moja. Yeye alinyanduliwa mgaldem. Alikuwa anashindanga akinyanduliwa. Shangu kia mgaldem ananyanduliwa. Napata ananyanduliwa. Sasa atafanya nini brother na ni jamaa ko 4 inch?
Anasamea.
Yaani ni msee 4 feet.
Of on
Ni kama jamaa kafupi jo, kila mtu
Nimeshangaa four.
kapiens.
anataka kumbonda. Mimi akaniambia kitu moja, brother, mimi from now on nachukua chwara. Kitu yenyewe brother hata huwezi angalia mara mbili.
Onguro.
Onguro onguro bro, na siliangukia. Nakwambia sasa wako na watu kama wanne. Watu ni warembo, si ati ni maonguro.
Eh?
Huyo chali yako na jeans poa.
Si mongong.
Lakini aliangukia watoi. Yaani anaishi happily. Yeye ananiambianga bro, mimi mama hata avai miniskirt aende town najuanga hakuna mtu atamwangalia.
Wala juu ni madfish.
Yeye ana mboemboe. Mad fish fulani, hata yeye anajuanga, yeye ni show, anajua bro nakwambia ukweli. Mtu wangu si msupu.
Ni piranha design nyingine unaangalia.
Lakini namtambua, lakini namtambua mbaya.
Unajua, acha nikwambie.
Na ndio unaonanga looks bro hazimata at the end of the day. Siku hizi maboy wanakimbilia looks, sijui mkundules, nini nini. Tena wewe unaenda ukitokwa.
Mi nishaipata, ilikuwa ni hizo maenzi za ndo unaanza kudate.
Kweli.
Si nikarushiwa fulani. Na hiyo fulani nilirushiwa. Manze ungeona diabs. Ule mdenge alikuwa anakaa ni uongo. Nikiminaji nini? Nilikuwa mwangalia hivi nasema hii ni true.
Behind the scenes.
We wacha apenduke hivi. Siku ingine. Ananitumia hizo mafoto alafu akapenduka hivi. Frog nini?
Hujaimuona
Sikuwa imuona uso, si nilikuwa nimerushiwa namba nikaambiwa bonga na huyu, amebambika na yeye nini. Unajua hizo ma apps nini nilikuwa napenda kuseti online.
Sasa ukirushiwa namba, like ukimtext unaanzaje hiyo convo?
Unamwambia gay ni aje, mambo uko fiti, unakuwa machua, ni aje uko fiti? Nani alikuwa amenipea hata namba yako na nimebambika.
Unaseti mwenye tena amekupea namba.
Unajua kama nyinyi ni watu wazima amuogopi kuambiana ati oh nani alinipea namba.
Huyo amenipea namba.
Juu pia ule anajua nikikupea hii namba iko ni hakuna ngori.
hiyo ni online prostitution brother.
Susikie. Wewe ni nini wewe?
Ni ukweli ati wewe ni mature design.
Sasa susikie. Sasa hiyo ni machua.
Same girl dem atakutext bro, acha kutuenjoy. Hiyo si
Hebu
Ukweli.
mature, hiyo ni online whoring.
nikuulize. Hebu let me ask you. Let me ask you.
Whoring online.
Wacha nikuulize bro. Wewe umepata mdem. Mdem kitu tu umekutana naye kwa njia nini? And then nikwambie by the way ni best yangu. Si utaniambia nitumie through pass. Si ndio? Si mambo ubonga hivyo.
Hiyo iko sawa.
Mimi ndaduni ndakuja nikwambie ndaambie huyu dem ni aje. Ule chali tulikuwa naye amebambika naye ajabu. Amebambika tu na kila kitu yako. Unajua the moment shambia dem hivyo
Oh, so lazima mtu mwingine akuundie CV before ukuje.
lazima
CV mpaka itengenezwe.
Wewe usimtext tu.
No, never. Wewe si mwanaume.
Juu wacha nikwambie juu the moment uta shanki, the moment utachukua hiyo namba upe huyo chali na kumbe mdem ako na msee wake, huyo dem ataona umemdisrespect.
Hakuna. Ai.
Unaona?
Yeah, true.
Umekubaliana.
Sasa nani ana hope between mimi na huyu msee?
Amegonga at another angle. Umeona venye amegonga na angle nyingine?
Sasa unajua hiyo umehepa
Si sijaepa hiyo
Bosi hapa umeona venye
sababu
story.
amebadilisha? Atena umeweka mtu wake.
Sikia?
Bro, umesema kitu moja, umepata girl kwa baro. Umuone tu. Then ati nikuje nikutuse mnamjua.
Hapana.
Hiyo ni movie.
Sikia. Basi hiyo ni different.
Bro, sikia Shanki.
Kama nime kwa njia.
Umepata girl, malizana naye hapo, chukua namba kila kitu kama mwanaume.
Si usikie?
Si ukimbilia kwa boy mwingine
Sikia.
Aje.
uundiwe CV brother.
Sikia we fangulo, we nini we? So acha nikwambie, kuna two circumstances hapo.
Na si nakwambia ukweli.
Umeniuliza, nimekwambia nilipata namba, si ndio?
Peleka.
Na hiyo namba nimepata nimetumiwa na msee, si ndio? Huyo msee ametoa wapi namba huyo mdenge? Mimi sijaona huyo mdenge. Si nimesema sikuiona huyo mdenge. Umeniuliza nilianza nikakwambia nilitumiwa namba na msee. Na huyo msee, huyo mdenge ndo alimwambia niliona picha huyo jamaa ikanibamba. Alafu msee akamwambia sinamjua, acha nikupe namba. Nikapewa namba. Sasa si mimi natumiwa mambiki na mavideo. Lakini huyo mdemu haonyeshi sura, anaonyesha tu ma backside na majegi.
Yeah. Yeah.
Anapiga picha akifanya, alafu anaweka zile ma
Mazile maangol fulani.
Anapiga mango.
Snapchat zingine, alafu anafanya ka
Ni mango.
Na apiga mafilter hapo.
Snapchat. Lakini bado Snapchat kuna venye hapo imefura design nyingine naona imefilter ni
Mafilter filter nini? Lakini sio uliniambia bro when you cover the face and fire the base. Ah ah, from your mouth brother,
hizo, sikia venye mtu
Usigeuke.
ngoja.
anaingiza ma
Yaani niambia hizo ndio zake, atambuagi hiyo.
Sikia ufangulo.
Ana cover the face, Na anafire the base.
Unajua tulianza show.
Sasa mama wanalia na kushaga meno.
Anacheza dimba akiwa na picha kwa akili.
Unadhani wa mama wagani hao?
Tulianza show nikamwambia,
Akiwa anacheza dimba na picha ya crush kwa akili.
Ndio huyo.
nakwambia tulianza show nikikwambia huyu msee alikuwa mdenge hata angeingia kwa demi. Alikuwa mbwaka. Ni massive na bosi. Ni Goliath nini?
Unachoma picha brother, naendesha Isuzu brother.
Oh, hiyo si nizo enzi, ilikuwa ni kitambo mzae.
Na kadima.
Lakini kuna kitu umesema hapo ya maana sana, eh. Huyu mse umesema sijui ni 4 inch, 4 feet.
Huyo jamaa mfupi.
Huyu mse mfupi
Ati 4 inch.
alikuwa anamangiwa mdenge na anarudi.
Madenge wote.
Eh.
Anaangukia huyu, Vosti anamuona, anapita na yeye. Unajua ni mfani. Na funny is not enough siku hizi kwa magaldem bro.
So kuna jaribu kuna
Namchekesha hii kona, hii kona ingine apata maganji. Unadhani atacheka kila siku?
Hawezi cheka kila siku.
Utacheka udedi, si ndio? Ataka bado maganji, unaona?
Lazima uko all round, lakini tunakuwaga na shida mzee.
Manze.
Lazima ukuwe mfani. Lazima ukuwe na do, lazima ni wewe unakam na story zote.
Sio lazima. Sikia, wacha nikwambie. Kuwa na do. Ukiwa na do utakuwa mfani, utakuwa unafanya nasikia?
Kuwa na do. Shanki so unapitaga nao na hata hauna do.
Bro.
Ama uko na
Tunasema ukweli Vosti. Pata do uone.
Kweli, kweli.
Utakuwa unapiga mali tu unasikia tu ameisha. Jamaa anakohoa fani. Si ni ukweli? Do, money talks and walks brother.
Kweli hata lakini true.
Pata do uone venye
Ukiwa
Unajua
watajileta.
na do we ni always funny.
Bro, watajileta, we ni mfani always.
Ukiwa funny always hauna do.
Kama una kitu Vosti venye pia unajua una force
True.
And vice versa.
jokes.
Na force
Una force jokes, unafikiria tu venye utafurahisha huyo mgaldem. Na inakupatia stress juu unashinda ukifikiria venye utamfurahisha.
wapi? Na hata juzi buzi wangu alikuwa na mdenge safi, kitu mtrumba umdenge, akamwambia hey, ni aje babe, mi hii relationship yetu naona haiko fun venye ningefikiria ilikuwa inafaa ikue, so mi nataka nijitoe kiasi nifikirie, alafu tuone kama hiyo kitu.
Na inachosha. So galdem ndo anasema hivyo?
Dem ndo anasema tuone, wacha
Ati galdem anasema nini?
Anataka kuteka break.
anataka kuteka break kwa relationship, ajifikirie
Hiyo imeenda.
Hiyo nazamwa huyo.
ndio akam.
Hiyo imeenda bro.
Ye imego.
Huyo anazamwa.
Hiyo nazamwa walai.
Kuna mali
Ooh,
But
ameshaonja brother ingine jo.
yaani unataka kuniambia mdema hawezi take break juu labda
sijaielewa logic.
Break ya nini?
Mi by the
ufala yako.
Break ya nini?
sijaielewa logic ya kutake break. Sijaielewa.
Unje,
Maybe tu kuna dem kwa show siku moja tuambie.
Pereka huko.
unafikiria dem akitake break anaenda wapi?
Hiyo ni miti anaenda kuchapwa bro.
Break si ni miti ashachapo, si anaenda.
Asha.
Kuna tweet fulani
Isha happen.
Anaenda confirm miti hapa.
Ati?
kuna tweet fulani imenikumbusha, nilikuwa natafuta ya mse fulani anaitwa Delo. Sorry. Amesema ati kudinyiwa uma tu newlyweds. Wajama wamekaa na bibi more than 5 years, anataka tu adinyiwe ndio apate reason ya kuhepa.
Huyu ndo ameoa 78 years. Oya buda.
Walai.
Wewe siku hizi hata ukizamiwa hujitishi.
Sasa
Ati mimi ndo nimefanya nini?
Kuna msee Delo anasema kwa mtandao, anasema wase wenye ulia wakizamiwa mdem ni newlyweds.
ni newlyweds. Watu wenye wameanza wamejuana tu hivi.
Juzi juzi wase wamekaa sana kwa relationship, unatakaga tu uzamiwe ndio upate
Yeah.
Hapana, au ndio
opportunity ya kuondokea.
Reason ya kuhepa.
lia brother, au hata waminingi brother.
Hata
Juu ye ushindwa amekuwa akiishi na nani. Newlyweds hawaliangi brother, juu bado ni naive na bado wako haja get over my ex kama wawili wa Kisii ama wengine kama watatu wa si ni ukweli?
Waluya.
Juu labda anafikiria tu Morigo saa yote venye alikuwa anapigwa kitu. Afikiri venye hata alikuwa anasaidiwa kilife. Yeye anafikiria tu the sexual part of it. Na utaona mgalde mata wai settle juu hata hajapata the right the person, na si person ati in love nini, chudhe.
Person. Wado na chuze.
Chudhe.
Na hebu sasa hebu nikuulize, huo mdenge unataka kuniambia mdenge hawezi toka tu na aseme mimi nataka tu kujifikiria.
Steady steady saa yote.
Afikirie tu maisha yake, labda vitu maisha yake haziendi best.
Mbona sijifikirie kabla ingie kwa relationship?
Fanya aje? Kama unataka kujifikiria enyewe, kama mnaishi pamoja it's a different thing. Unajua hii kitu unaipiga at an angle yenye hatuelewi. Galdem anakuambia hivyo kama naishi kwake na unaishi kwako ama mnaishi pamoja.
Wacha tuanze na garden kwanza, alafu tuende mawife wenye mnaishi pamoja.
Ati wife akwambia naenda.
Wife ni ngumu akwambie, lakini wale madem si unajua siku hizi ni kama we stay.
Bro ndo akwambie.
Tunakaa kiasi, anakuambia jo.
Haijalishi brother, but huyo kama stay ndo akwambie anataka break. Ndo akwambie bro alishabonywa, amebonywa, amegeuzwa kama pancake, amegeuzwa laptop 360 hivi.
Ameona jo nje. Na akirudi si anamaanisha yani ni wewe ndio uliweza, utamchukua back.
Si ati wewe ndio uliweza, labda kuna kituo jamaa hana, labda alikuwa anataka tu kupigwa miti.
Wewe unaweza chukua mdem back.
Kama ni yeye ameenda, siwezi mchukua.
Huwezi mchukua.
Siwezi mchukua.
Na maybe ni 1 week tu, alienda 1 week tu.
One week kupigwa kitu.
Unacheki best yangu fulani alikuwa ananiambia I think tu last week ati wewe Mdem akiambia chali anataka break, mara mob kuwa ni juu amepata mtu mwingine ama kuna mtu mwenye ameanza kumchanganya. Lakini jamaa unaweza sema, ukiambia dem unataka break, at times ni juu unafeel mazee umekuwa leader, like hizo ma responsibilities za dem wako zimekuja kwako,
Akisema nataka break.
Zimekuwa mob, eh?
Zimekuwa maisha imekuwa ngumu
zimekuwa. So saa zingine unataka tu yani a take break, like atoke kwa maisha yako kidogo, urefocus, alafu ndo uendelee na journey.
kidogo.
So kwa maboi haikuwagi majorly about ati umepata mtu mwingine.
Sex kwenda kuzamana
Inakuwaga like mazee una feel saizi hiyo responsibility ya kuwa na dem na vile huyu dem mazee bado hizo ananipigia kelele nini, like nampenda lakini sipendi some parts of her.
hizo
So nataka tu yani ateka ni strategize vitu juu labda hata umepata project ingine yenye unataka kufocus on, una get.
a move kidogo tu. Uji.
So hizo vitu kaa hizo,
Na kwani si pia yeye ni human being, anaweza taka project mzae.
yeah?
Mbona msiche?
Pia yeye ni human being, anaweza labda project na msumbua.
Pia like
Labda wewe jo unakojoa kwa juu ya choo kila saa, nasikia jo huyu jamaa mimi sidai hiyo rent.
Sasa unataka
So hiyo ndio reason ya kukuacha.
Fulani.
Eh.
Wacha nikwambie.
Wewe unaweza to, unajua mamdemu ndio wanaweza kwa peti wewe.
Sikiza, sikiza brother. Wacha nikwambie. Ndio uone watu wanakanga kama 40 years pamoja, si ati wako perfect brother.
Of course hawako.
Hao watu unaendanga kukaa nao hivi chini hivi wawili hivi.
Mangori.
Akianza sikia jamaa akianza kumwaga mtama, nu anza kumwaga mtama, hautatamani kuko kwa marriage.
True.
Na unaonanga that is stupidity. Sawa? Na ndio unaona you must be stupid ndio uweze yes, you have to be very stupid.
You must be stupid to be in a relationship.
Na ndio unaona very intelligent people in the world hawananga wives and husbands.
Unaonaje?
Eh, mi mazee ati anataka kwenda break. Si tuende na yeye basi. Anaenda wapi?
Mwende break.
Break gani mnaenda break wapi?
Tuende pamoja.
Hiyo sasa ni kuwa simp.
Yani
Mdema anakuambia mwende break, mnaenda naye.
Zi lakini
like anasema
Na get point yake, but in real sense bro, hata unajua.
Cheki. Eh. In real sense, cheki, cheki. Kuna ni wife ama ni dem. Ka ni dem, I make sense
Kanibe.
Wacha zidi.
mazee. Si tunajibuild pamoja na that's the next nini, marriage in the next step. Mbona kenye unaenda kufigure out peke yako, tusifigure out as a couple?
How as a team. Na kani wife.
Eh, why? Na ka ni wife mazee, that's a tricky situation, bro.
Hapo unajua ushabonyewa mrasta.
Unajua hiyo imeondoka.
Hapo unajua hapa
Na unajua kwanza ukabonyewa wife mzee.
anze.
wanabonywa daily, si ati
So ukibonyewa, sasa ukibonyewa like
Kia sasa huyu fulani ndo anawazama kwa anawajua.
sare jo brother.
wewe kwanza
Mimi ni boycott 001.
Lakini wewe ni
ukibonyewa dem alafu ujue your first reaction, wife,
kwanza mama, wife.
But ukweli wacha tu niambie tu
first reaction ni gani?
Your first reaction.
mafans na ma listeners. Bro code 001. Never ever your friend's wife. Walai, hiyo inakuanga rule.
Si uongo.
Chorea mdem wa beste yako.
Ama
Chorea hata bro yako dem yake.
na bibi ya wenyewe tu ya stranger.
Chorea kabisa. Yani bibia wenyewe is a no go zone.
Hiyo kitu
True.
Chorea, yani inakuanga jomi.
tushaiongelea kwa show. Eh?
Umeona kwa kana lakini
Bro, hiyo inakuanga bro code, yani bro haifai kutoka kwa
Eh?
mimi naonaga huyu mzee ni, lakini true, true.
kichwa. Sisi ndio vitu tulikuwa tunaongea men's conference bro. Ukumbuki bro.
Afadhali aende anti yake.
True kabisa. Bibi ya mzee ondokea
Usiwahi ende uhanye mbali.
Kweli.
Lakini na kuna maboy wanakuanga nayo tabia. Na the moment mimi personally nimenotice uko na hizo na kuchorea.
na kuchorea.
Na sikuchorei in that way, penye mimi na mama tuko hauwezi kuwa hapo. Juu utakuja hapo ukijifanya handsome handsome sijui nini, unataka kujifanya venye unajua kuchekeshana, nikitoka hapo unataka kushika hadi mama wangu mkono.
Na hazi wa wenyewe, na wazi wa wenyewe. Na hazi yako wenyewe anaweza bonywa.
Nani?
Hazi wa wenyewe, tuseme kama ni hazi.
Na mgaldem very fast. Kwani ni magaldem?
Hapo hakuna ngori.
Hapa, hiyo ni ngori. Sasa sijui girl code, mimi si mdem.
Si ndo nauliza kuna ngori ama? Oh.
Sijui girl code venye wanafanyanga, but pia madem wanapenda kurusha madem
Si of course inakuwaga
Manduano.
watu wao, na wanapenda sana brother.
sana sana.
Na ya madem inakuanga 85% successful kuliko ya maboy.
Wanapenda. Bana, si of course si hatuwezi sema zi.
Juu sahi cheki sahi
Wewe unaweza sema zi?
Maboy, boy mgani anaweza kata?
Wewe ni rare.
utakataa ati sijui ati kwanza huyu jamaa munyama
Usisikia hata hizi stories za
Mimi naweza kataa.
huyu.
usisikia hata hizi stories za like hata nitumie insensitive word kiasi. So ushasikia hizi stories za msee sijui wase wako huko wanasema ati maboi ati waekewe ati sijui soja mama, ati ingekuwa maboi high school wako na soja mama, alafu huo mama anashinda akiitisha maboi, ai watakubali mbio.
Wanapita na yeye. Wala ala.
Hata kuna time I think kuna jamaa fulani, sita mention jina, ni mental health activist. So alikuja kusema vile ati akiwa mdogo hapo around form 1 sijui maid wao alikuwa na take advantage of him. Watu wakaanza kumwambia wewe was I, wewe was I. Sasa unacheki hiyo kitu like ili raise hiyo swali hiyo siku.
Kwani maboi amfeel kama ingekuwa madem saizi hapa hata madem wangekuja
No, it's different in the boy world because boys and men wamefundishwa ati kuwa strong, sijui kufanya nini.
ndio wana penetrate.
Maboi wengi wanadifailiwa daily.
Yeah, true.
Na yeye akienda kujipresent pale, ataambiwa kuwa mwanaume bana. Si umefinya kitu?
Utaenjoyiwa wewe.
Si umesikia vizuri?
I think
Si
But
kila mtu kwa hii podcast amezamwa akiwa mtoi.
sasa kwa tuseme kwa maboi wengi,
Jiongelee bro.
Don't speak for yourself.
Oh.
but sasa kwa maboi wengi, like boy akiwa hiyo akidifailiwa, maboi wengi wanaifeel kama vizuri, like wanafeel wameenjoy,
Of course unasikia vizuri. Juu mimi yenyewe mimi mboches alikuwa gana neka hapo kwenye tires. Mimi nilikuwa nabambika.
Thailand hapo.
Na uko na ngozi re.
Bana. Na ilikuwa ngozire.
Uko sasa hapa.
Kwanza ngozire inakaa inapiga kwanza ni.
Hapa sasa brother, hapa. Kanacheza.
Kama windsock.
Eh?
Niheshimu mzai, niheshimu.
Brother, wewe ndio ujiheshimu brother.
Sasa lakini
Lakini bosi, kuna kitu ulikuwa unasema, umesema we best ya mama close wake akijaribu kutake advantage kwako utadinda.
Of course mimi naweza dina. Kwanza kani mama, hiyo ni kumkosa heshima. Siwezi taka.
True.
Tunakujua.
Wacha ujinga.
Tunakujua.
Unaona kani best ya mama, hata saa hii ukikuwa kama even saa hii na wa junior, unaanza kufikiria manze saa hii ni kama familia mine au junior mine wataenda wapi? Unasikia venye huyu hoa hapa hivi anabambika na story.
Steve Harvey, Steve Harvey.
Mimi siwezi kubali.
So ukiwa in a relationship, like unaweza save, unaweza condone kila kitu ndio save familia,
Mostly naweza do hivyo except ikifika imekuwa violent. That's the only place.
lakini kubonyewa unachukua
Lakini kubonyewa bado hiyo ni kesi.
Noma.
Kubonyewa lakini nakuanga joo.
Hiyo kitu inaweza kudestroy.
wase wanasemaga before you forgive unafaa ukumbuke ilitoka na akairudisha.
Wacha nikuchekeshe. Ikatoka na akaishika kai.
Na kauliza unafilaje? Na kwanza yeye mwenyewe akaislidisha.
Akai bana.
Na kwanza ili slide ikiingia nduri nusu. Na kuwika akaipiga changer, change magazine.
Na akai aka una ujinga. Acha nikushow boys wangu fulani. Ali yeye yake ilikuwa so bad to an extent mama anakamna, naona ngozi imeoshwa. Ni wet bado iko ndani ya bag.
Iko kwa bag.
So anafungua hivi nini, anafungua si unajua mama kama komaji, anarusha hapo bag. Chali tu anamcheki, amekaa tu kwa sito. Akaenda akachukua bag ya mama, akaiangalia, akakamtoa kanoko kwa mine. Bukam, kambeni aje. Bucheki. Cheki. Anadai niguze, kwa anadai niguze uchafu nini? Ambia yeye, huyu fulani ametoka tu kubo, hebu angalia ni wetu. Kwani alitoka job akiwa alioga job. Alioga job. Asubuhi akiamka.
Utasema gym, na ndio maana magale wanakimbia gym siku hizi.
Acha hivyo.
Lakini si wote, singili wote, sorry.
Toka hapo. Sikia huyu fulani. Akatoka hapo bado huyu mgaldem analetwa na moti kila jioni. Na anaekwa hadi kwa parking. Unajua hiyo kitu venye hiyo kitu inakuchoma kichwa mzee.
So sad. So sad.
Hiyo ni level ingine yenye bana.
Hiyo ni level nyingine ngori.
Lakini utaambiwa ati it's my friend, sijui he used to do what, we used to be sijui what together, he has a wife and he has 6 kids.
So of course.
Hivyo ndio tunagonganga nazo.
By the way anakuwa hata
Ati you know he's a married family.
and the wife and
He's a married man. How can I be doing with a married man? And the married men ndio wanaharibu relationships
Kumbe the married man ndo anadu.
mzee
zao. Si ni
But
ako precise.
ukweli, married men, si bro, si single men
Kidundiwani.
hii kitu imefanyika mara
wanaharibu relationships.
Lakini
mingi, yeah.
Juu wengi wanaogopa responsibility brother.
si single man.
Kweli, yeah.
Hautapata single men pale nje wakisumbuana na girl mako na watoto wanne.
True.
Ni jamaa ana face the same
Situation.
situation.
Yeah, pia huko kwake
So anataka tu kidem kingine ana feel ana resemble kama wife yake but a better version of her wife. So anaanza kudhigidha family ingine, anaanza kudhigidha family ingine huko nje, anaanza kuharibu family ingine in the name of ati anataka kusekete.
mwenye ameoshwa vizuri na mwanaume mwingine. Yeah.
Unacheki hata hizi stories za ukiwa na dem ndio madem wengi wanakutaka, ukiwa single
Yeah. Bana.
Kwa nini uongo bro? Ukiwa single hakuna mtu anakupigia
hakuna
Hakuna mtu anadai.
tenje.
like sasa, lakini time yenye umepata madem, umepata tu videm.
Sijaielewa.
Kila mtu amekudedi.
Sasa madem wengine wanaanza kukwambia vile walikuwa wanakutaka nini nini.
Mi hadi wa smoky. Hadi nikamwambia radako bana.
Mimi hadi wacha mimi ni yule anaitwaje yule wale asbubu.
So
Bubu anatafuta hadi tenje, ananipigia tenje.
Unacheki
Nashindwa rada.
bubu
Tena hadi anapiga matenje mpaka ureply. Sasa ukishika unasikia kama Unashinda hizi ni gani? Unakata kwanza tenje. Juu amejam.
Ajo.
Unasikia akitoa hizo, juanga amejam. Ukitoa hizo, unajua ni mtu ana
Umedate bubu.
Anadai
strain kutoa sauti.
Umedate bubu.
Sijamdate, nilimdoji.
Oh, alikuwa anakudai.
Huo ni chizi psycho brother, hata mjanzana. Miss call kama 69. Kwa siku
Ah.
Nimekuwa precise.
Kuna upuzi nyinyi mama.
Lakini unacheki, nilicheki maboys fulani ati kwa Baesa kulikuwa na nini bubu na nikiziwi bartender, lakini kitu ati vijana ili video wame learn sign language wakagota hiyo kifaa.
Wamelearn sign language.
Mavijana walirudi class.
waligota ni hapa tu.
Wana huruma.
Wali learn sign language mzee hadi wakaigota. Ati hey, uli learn sign language hadi wanagotana.
Si unifundishe.
Maboy Baesa.
Inabidi brother. Mi boy wangu ameokoka ndo agote kitu.
No.
Na venye alimaliza mi alinidungia ngade moja ako umo, ako hornbill. Namwambia, brother, ni nini nasikia marege? Na uliokoka imekuwa karibu 1 year.
Bana.
Hautakangi story ni church. Nampigia Sunday fellowship. So this one day ananipigia tenje hadi tuliachanga kubonga. Juu sasa hizi ni maizimkizim za ufala.
Yeah.
Umeokoka sijui nini nini nini, hizo sio zangu.
Kwanza,
Unaona? Na ameingia kwa injili. Ataniambia dem amempenda, anataka kumgawia shamba. Sijui nani venye anaigota.
Oh.
So venye aliingia pale anaigota mbaya. Mbia alinipigia tu dem moja ako hornbill. Hello. Namwambia, brother, uko wapi na uli backslide nini?
Ulirudi, uli backslide.
Aliniambia contract iliisha brother.
Alisha hit the jackpot.
Alisha hit the jackpot.
Walai.
Alisha make the barabara alishafungua kidogo, walipatia kama 10 miles mileage.
Lakini sasa hebu nikuulize.
Sasa mwingine ipige tena, ipigwe tena 25 miles.
Maili.
Ai,
No.
Lakini sasa ulitokaje huo bubu?
by the time sasa brother sinabaki tu nampiga blocking. Na hiyo maeneo unaacha kuenda kama miezi kama 4.
Uko sure kuigota kwanza?
Sikuigota rasta.
Si of course aligota ndio inampigia kila saa.
Confirmation.
Lakini wazee pia wako na feelings, unaona?
Sasa hizo ndio feelings brother, juu yani anajaribu kukue.
Unaona hata nini Playboy walitoa braille ya nini walitoa inaitwa nini hizi mabook za porn. Lakini sasa ya vipofu inatumia braille saa ati sasa oh my god.
Ya braille. Sasa mtu anapiga hivi akinyonga tu. Iko sawa brother.
But umesema jo huwezi rudisha mdemu mwenye ametoka
Kukandwa.
Kubonyea.
si kukandwa, ameenda tu sabbatical. Amesema jo mi hii relationship is very toxic, nataka kujipea off.
Si ujipe uende ukiendanga mtu wangu.
Huwezi taka kurudisha mama, ni mama jo me build relationship. Mama amechoka, anaona jo yenyewe.
Si achoke bro.
Wewe kazi yako tu ni kusnogizgiz. Unampiga muti, unajua ukishakuaga na mama unampigaga tu shot moja.
Sikiza.
Alafu sasa ume relax juu unajua ni mama haendi mahali.
Itabidi amekupenda.
Bro, 365 days of the year daily.
Haumpei ma A game.
Hata una siku ya kujipunguzia, kuongeza testosterone kwa mwili yako.
By the way, say it, wanaume wengi.
So utapigana kitu mara tatu kwa you'll be a weak man bana brother.
Of course you will.
Hata siku hizi brother, mi hadi kuna boy wangu alikuwa ananiambia ati yeye unyandua mtu wake akiwadi ananyesha.
Itabidi ameku
Namwambia brother, wewe uko crazy. Huyu mgali anatoa waste out of, skiza, anatoa waste, unwanted materials out of her body.
Bloodbath. Ule ni gladiator, ajitishi.
Ni wengi, si yeye peke yake. Ni wengi, si bro, hapana.
Unataka kuniambia hujai? Wallahi maisha yako yote.
Walai mamangu sijawahi.
Na vile mademu wanakuwaga
Hiyo ni unclean, walai bilai
Talai
za mademu zinakuwa zimepanda hiyo time.
talai.
mbaya.
zikipanda sasa bana.
Bro, acha nikwambie mimi cheki
Hujai.
Mimi.
Ngoja kwanza, Jeff hujai?
pia mimi
Mimi nishai, sizo danganya bro.
Ondoka na sword ya Ragnar.
gladiator.
Hujai bro.
Mimi ni shy.
Alafu
Na mi basi sijawahi, sijichochi.
we ni we get out. Ati
Sare, sijawahi.
Unasafisha.
Labda uchape vitu mpaka
anasafisha. Imwage.
imwage.
Kuna mtu alisema
Yaani iko umefika mahali, ufike mahali labda ninja fulani hajaifika, sawa?
Blood. Ikatoa damu.
Ikatoa.
Uza ndo gladiator.
Lakini si patitwa mashiro.
Akaja,
alisema sword yenye imefanya kazi ni sword kuna damu.
Lakini sio type of blood.
Ukakata dem mwenye amezoea kutumia vibrator. Bro, utaona nikaa hujaifanya shughuli. Utaona kaa wewe ni wastaga.
Tajidharau.
Hauwezi ona kuna kazi unafanya brother.
Bro, una dedi lakini
Maji ingiza jo kitu inakaa sijui aje mhogo.
Mkono ya kitanda.
wacha hata hivyo unatandika kitu lakini bado hafeel kama
Una venye zinatoshana wewe.
Anakuangalia tu.
Na
Na ni msichana mdogo hata hajapiga 27, hata hajapiga 25.
rada. Ndio.
like what's your thoughts on history ya ati maturity ni ukirealize hizi mavitu, hizo ma sex sijui nini,
Toys.
Ma stands na nini.
hizo ma toys actually they are not your enemies, they are your friends.
Like in case instead of fighting them unafaa uzitumie.
To join allies.
Mjoin allies.
So unaisema
Una
uko tu kinyozi.
Ah, hiyo ni westernization, brother.
Wallahi.
Na inakuja deep.
Mzee ataanza class.
Hapana, ni ukweli, brother.
But ni true.
Watu wanazifanya, unajua, wacha ni kushow. Hata kwa graph ya porn ukiangalia kitambo ilikuwa kunyanduana. Na ilikuanga haikuwa kwanga watu walikuwa nazamwa ati dukla.
Hakukuwa na mavitu, ma dynamics, ma peripherals.
Ah ah. Watu wako wanazamwa backmanyu, watu wako wanafungua na boot.
Ilikuwa rare.
Ilikuwa the traditional way. Hiyo ndio ilikuwanga porn. So siku hizi wanyama watu wananyanduana haga, wana over market siku hizi.
True bestiality. Mimi sijaona nyama lakini
Maboy wanafanya ati maboy wawili dem, yani wanafanya porno ati fungua sexual whatever zako, sijui jifungue needs zako, ati maboy siku hizi wanapigwa kachabali, sijui na hiyo ni ufala, mzee.
Yeah.
Unaona?
Bana
So watu wanataka kutuonesha hivyo through porn ati ndio weze kuexplore sexual sijui nini.
Noma.
Mnasoma 50 Shades of Grey, sijui venye galdem sijui anafanywa nini, sijui nini.
Ay, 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 ay.
By the
sijaisomea mbuku.
Hata mimi
time wewe unafanya galdem hizo vitu za 50 Shades of Grey, brother, atakutoka, hataki stori zako tena.
Ataona we
manze,
We ni psycho, we ni maniac.
ni maniac, we ni psycho.
na unacheki pia madem ni wa different. Kila mtu ako na anatomy yake. Kuna ukiingia hapo na script unaweza
Yeah, true.
Bana.
kuwa unafanya na kumbe unatumia unaandika wrong answer.
Na ni billionaires tu fikiria hivyo.
Manze, na saa hizo mnafaa mcommunicate akwambie, mimi ukinifanya hivi manze ndio inaweza.
Ufikirie hivyo, yeah. I think ni ndio nasikiaga best.
But sasa wewe ulitumia hiyo kitu na ikawaka kwa mtu mwingine, unasema acha nijaribu hii kwa
Wacha nijaribu hivi.
Yeah.
wote.
Mi bado hizo vitu mi niko against hizo vitu bana.
Kutumia nini? Kutumia peripherals.
Sizo hizo fulani kwa madenge, si support kabisa.
Manze.
Kwa nini?
Kila saa keji unadhani ni kinyozi.
Kwa nini bro?
Wewe mwenyewe utajidharau bro. Wewe imagine mama wako anacheza na,
Hizo
Na kihama.
ni example, mguu ya kitanda msee refu hivi.
Amebeba tu kimguu ya kibenda.
Alafu amekuja hapo pia tuko na cycle na kuchapa.
Hata wewe kuja na mguu ya kitanda hivi ni big.
Usiku tu kila siku kunalia kama nini?
Lakini by the way, hiyo pia tunafaa tuambie mabdemu wetu juu hakuna venye unaweza taka.
Kinyozi. Ama unadhani ni ile sijui nini? Wacha tu tuwaambie leo.
Unatuambia hada hada na umeingiza mguu ya kitanda.
Yeah.
manze, unataka mimi
Adia.
Sijui umechukua ile,
ni compete na hiyo kitu yote bana.
Na kitu kwanza kuna ingine fulani ilikuwa ni ulimi.
hauwezi compete nayo. Then sasa sikia saa hii juu ako at her prime ni mrembo. Atafanya hizo vitu zote, ajizame, ajispoil, ajifanye hizo vitu zote. Then akishafika 35 apati mtu, kila mtu akimzama amtaki. Juu unaingianga tu kwa kini, kama unaingia tu, ushaingia kwa
Manze.
Kisima.
kisima tu brother.
Kikevu.
Kikevu tu chubui. Yaani aubambi. Unaona we ni msupu, yes, hatujakataa.
Lakini chibui.
TikTok umeweza, Facebook uko na followers, lakini tukikupata ni chubui,
Ambapo ukienda
Ushapita prime Messi.
chubui ni daily, eh?
Bana ushapita prime Messi
unasema
Ndio sasa unaanza kuokoka, unaleta Mungu karibu, unaanza kutumia motivation.
unago.
Tunawajua brother, tumeona sana kwa mtandao. Ati unaanza kutumia motivation. Sasa tumeokoka, unatafuta hazi.
hapo pasi. Hata pasi akienda hapo juu atakufuza chachi yake.
Pasi anakuangalianga hivi anasema, hey, usi alinikata kama 15 years ago. Amerudi.
Na kwanza sasa hizo ndio mwanakwaya.
Na hiyo time sasa ati you want a man. Lakini
Lakini unajua inaanzaga na hizo sabbatical leave juu the moment anajipea sabbatical, anaendea youthman mwingine, anapigwa kendo na youthman mwingine, anasikia pana hiyo stick haijaweza, anatafuta
atapatia on to the next one.
Ana sample masti.
mwingine. Ana sample within 1 week. Hata kuna dem alikama hapa sometime back kwa episode moja fulani akasema mademu explore na lazima dozi na machali yao wote ndo ajue nani best na nani si best.
Hii kitu ilianza juzi bro. Haikuanza kitambo. Okay, hata kama ilianza kitambo, haikuwa out there venye iko sahi. Madem sasa anaambiwa ati ni kung'ara na kurudi soko. Ni kung'ara na kurudi soko. Bro, hatuwezi shindana kama sahi wewe. By the time unapiga kama tuseme 45, piga hesabu wewe na mgalde mako 45, mtakuwa mnafanana?
Na iwezi.
Zi.
Eh? Sasa hiyo time wewe mgalde myanga ndio anakutaka, si wewe unamtaka, wanakukimbilia wewe. Huyo mokoro itabaki ametafuta kama mwanaume mwenzake, juu si yeye ni masculine.
Yeah.
Si anajua yeye si ni ndume. Ndio unaona sasa pia wamadha wako kwa soko pia wanatafuta machali kama machali wengine.
Bana, bana.
Unaona, juu hakuna mtu anamdai mpaka wanaingia mtandao sijui nini, but 20 years ago haungemwambia kitu.
True.
Hata ungemkaribia mahali brother, hata mngeangaliana.
So
Haukuwa ligi yake.
Nilikuwa nasikia for most men their prime inaanzia 30s, while madem ni from hapo 20s.
True.
Udem ni
2021.
20s,
18 to 28.
Bana.
Ikienda sana 32. But kutoka hapo brother ni shu.
Wase wenye wako against marriage.
Unless uko maziwa.
Bana.
Wase wenye wako against marriage wanakuwaga against hiyo story ya ati demu na jamaa una marry sijui ya 30.
Let's go.
Wanasema ati like wewe time uko in your prime
Bana.
Prime.
ndio una settle na mtu mwenye alishamalizana na their prime.
Ashamaliza shughuli. Sasa yeye anataka afike hiyo prime.
So wanataka
Anataka afike hiyo prime.
Na sasa hiyo ndio noma.
wanataka kama wewe ni 31, dem ako 21 na 21
Hiyo akwe 31.
Mwenye ako na prime pia.
juu yeye ako kwa prime na wewe uko kwa your prime, lakini dem mwenye alishafanya hizo vitu zote, so
Na uko kwa prime.
Atashindanga akikukazia, atashindanga akiona sijui nini,
unakuja
Akiwa mkali kwako, anaona yeye ni matured
atataka kukuchukua kama
anaona unafanya
kukushinda.
mtoto saa yote juu yeye alishazifanya, ashapigwa kendo, yani amesha, yani ako hiyo.
vitu zina vile alikuwa.
So apata kijana mdogo ni kama uko wapi kapapi?
Hiyo kama vi. Lakini unajua nani Kibe ubonga hizi vitu.
Na ni ukweli.
Na anasemanga yenyewe ukweli venye tu wase wengi wanaonanga ni mvalga na nini, but anaisema tu vitrue. Kwa sababu na ukiangalia mademu wengi wenye umpiga vita ni hao wamadha wenye sasa masiku zimesonga.
Ni hao madha wenye walishapigwa kitu wakiwa wadogo na wakachoka na kendo.
Bana. Okay.
Hata hawajachoka.
But pia mademu mwape tu benefit of doubt, saa zingine wanaweza taka space
Like I think history ya
Space ya kudu
ya kujifikiria.
prime, I think ina relate na vile unacheki tuseme most of madem wakiwa in their 20s actually wanataka jamaa mwenye ako na madoo, jamaa mwenye anaweza toa mafom.
Yeah. Yeah. Yeah.
tena
Sasa most men around your time hawana hizo vitu.
wenye wa hiyo age yake.
Wa hiyo age. Sasa mtu akifika 30, si ujue ndiye ameanza like tuseme hapo vitu zimeanza kukuwakia nini
Mshaanza kupata madoa.
Yeah.
nini. So hawa mademu wako at their 20s wanataka hawa masi wa 30s.
Wasi wa 30.
Sasa mimi kama sasa mtu mwenye niko 20 nimeng'ang'ana tu hapo juu, hakuna wanitaki sana kama vile wanataka watu wa 30.
Hakuna msaa kudai. Wale.
So time hata mimi nimekuwa kama hawa watu wa
30 hata siku hizi ni yanga, siku hizi ni 45.
Siku hizi wanakimbilia 45. 30 sasa bado hana kitu.
45 ndio mtu unajua, si
30
uko si
mtu
bado ni youth sahi.
nyumbani.
atapigiwa simu na story za diaper, si mtu atapigiwa tenje sijui afanye nini. Huyu ni mtu ashapanga kwake.
Kweli.
True, true.
Kama umejipanga, that is
Lakini hiyo si ni kukuwa selfish. Juu ukikuja uanze kunisaka saa hizo mimi nishajijenga, nishajijua. Si wewe basi wewe ni gold digger juu. Mbona ungekaa na mimi tuanze tu kuisaka pamoja, tukue nao pamoja.
hai happening hivyo bro.
Juu ukikuja kaa niko nao, of course wewe ni gold digger.
Sikiza.
Kuna kitu unataka kutoka kwangu.
Na ndio tunasikianga brother, garden safi nini itakuja ikiwa na maua.
Mabiz.
Alafu ukijijenga brother vifiti watajileta. Yani hata hautai struggle brother, wewe ndio alpha, utaweza kuchoose from your pack ni nani unataka.
But
Utachoose qualities zenye zina, yani
Lakini sasa si hata
I feel ukiwa rich, ukiwa rich like ndio upate dem mwenye kuna the right intentions ni tricky.
zitajileta.
of course ni true.
Sababu kila mtu ako hapo juu anaweza fake ndio apate.
Juu akona agenda ya kukuja kwako. Wewe sasa wewe ni the good garden, lakini garden si tunataka nectar. Garden nectar ikiisha tunakutoka. Juu no wonder unapata gama bazoo wanafikaga mahali shughuli zao zinaanza, shipment haikuingia sijui ni nini.
Na ndio unaona nectar ikiisha na uko nao magaldem, kuna ule atastick na wewe na kuna, si ndio nasema hiyo kushangaa unapatanga umetoka kama moja alikuwa na wewe brother.
Utashangaa.
Kushangaa ama usishangae usishangae ni ukweli.
Basi shangilia.
Lazima tushangilie kule.
Basi shanki.
Acha nirudishe nyuma kiasi. Unachiki dem ako 21 ako prime yake.
Kilia.
Maboy 30 31 hapo. Unaweza advise aje boy mwenye ako 20 21, between 20 to 25 years, eh? Juu ama boys bado wako rosdo pia, si ati nini hapo.
Asimari apigana kitu, mimi naweza piga, mimi naweza ambiaje?
Na wapati kitu, wapati.
Chapa vitu brother.
Sasa swali yake ni uko 20, uko rose hauna kitu.
Au madem unakatia hawana form na wewe.
Watafute wa mama.
Watafuta wa mama.
Like wewe unapata wale watu wenye wanakutaka, watu wenye unawataka.
Maongongore.
Unajua unacheki ukiwa umemake your shit together, unaweza pata mademu wenye unataka na wenye hutaki, juu kuna wenye wanakutaka
Mongongore. Yeah. Una.
Yeah, true.
Wewe
na wewe
Na
tunataka tu kuosha sword.
hutaki. Lakini sasa ukiwa hapa ni wenye wewe unataka ndio una get.
si uongo.
Wenye wanakutaka ndio una get, wenye wewe unataka wengi wanakupea
Ndo una get
Wanakutoka.
story.
wanakushana we, wanaona we ni mtu mala.
Cheki chalika boy inakwangaje boys kama hauna do. Huu nyando wa galdem unaweza.
True, true.
Sawa? Lakini galdem akuwe na do hana, atanyandua chali anataka.
True.
Hiyo ndio difference. Wewe utanyandua mwenye unaweza, yani ile Kiswahili yako penye imefika, area hata ujifanye wewe ni kiguru area fulani, ukifika kejani neighbor fulani akonange huruma.
But unajua
Na akifika tu unamsugua sugua hivi magoti mpaka ajibu. Na labda uta take 2 years. Ndio read between the lines, ndio?
hata tu hivi.
So Machali tunakwanga, yani tunaishi differently na hii gender ingine.
Lakini si ndo tuko disadvantaged kwa sababu sahii wewe unaogopa mama wako, unasema wewe ni mwanaume kamili, lakini unaogopa mama wako kujipea sabbatical off ajiambie mimi sikudai.
Wacha kuita sabbatical.
Sikia?
Ita break.
Si au unasema ni break ya kunyanduliwa. Tuite aje?
Ngoja, mnaishi na mtu mwenye unajua venye ukaa, venye ufikiria. Wewe unaishi na huyo msee, si girlfriend yako bro. Hata kama ni girlfriend mnaishi pamoja, mko aligned nigga.
Mmekaa for a while.
Eh?
Akiwa na shida anafaa kukujia.
Sikiza, sikiza, mumenyanduana, amekupatia part of her spirit, yani mume exchange, yani kuna exchange,
Fluid.
Mpaka mmeanza kufanana.
mume bro, it is
Mpaka mshaanza
Hadi mmeanza
spiritual.
kufanana
kufanana.
Inakuwa spiritual more than that. Then all of a sudden ati nataka kuenda. Na huyu ni mtu mwenyewe kama yenyewe unang'orota usiku, ng'orota. Kama ni mtu ataweza kukaa na mtu anang'orota, well and good.
Atakupenda vile uko hivyo.
Kama atakupenda venye uko, pia kuna girl dem ng'orota usiku, si chali pekee brother.
True.
Kuna wengine unapiga kama generator usiku na machali ongeagi.
Anamwaga mate hapo kweli kweli.
Mwaga mate hapo brother. Mbaya.
Anakaa leko.
Kunyamba, kunyamba. Ndio una shida ya gas ni kunyamba tu.
Mdem.
Unaona? Si mdem.
Wewe ni kaa dem sasa.
Unaona? Na boys tu anang'ang'ana juu anajua hapa jo akitoka jo na hii Kiswahili ndio imempatia ugaldem.
Unafanana huo fulani.
Wacha tu nivumilie na hii mnyambo
Wallahi.
Acha
yake. Juu yenyewe tena pia ugaldem kwa kichwa anajiambia, mimi najua mimi ni mrembo lakini niko na shida ya kunyamba.
Niko na shida.
Ya kunyamba, sijui hiyo.
Si ndio si.
Anajiambia acha ning'ang'ane na uchali juu yenyewe univumilie hizo harufu za harufu.
Uje ipata mwenye ananuka mdomo.
Wa mdomo sasa ndio turn off.
Ni kitu lakini umelala hivi ngunya iko kila kitu iko lakini anapenduka.
Ilikuwa ile
Ni kama amekaaga hapa.
ikadoze.
Ni kama amekuwekea hapa madhudha.
piga tano.
Na binolala tu na surgical mask sasa.
So inakuanga different brother.
Unamwambia babe unaonaje tuende tu brush meno kama hobby.
Na unasahau utapatana na galdem tao wewe akupite. Usikia harufu ingine brother, sijui kama ni punye ama ni makwapa. Anapita hivi unafanya na usahau atapitapo na kama watoto watatu. Uko like guy, huyo hazi ameweza kuvumilia huyo mgaldem. Wakiwa na watoto wanne hivyo anakupita hivyo unasikia samaki. Unaona samaki bro?
Bana, si labda pia yeye ananuka.
Trout, ile fish, unajua ile strong.
No.
Na bado
Seafood.
Huyo aende usi.
utapata chali fulani juu umekaa naye kwa mat hivi. Bro, hadi dirisha ushaipata na mtu ananuka jasho kwa mat.
Bana.
Unajaribu kutafuta kiu inafunguka uoni.
Bana.
Mpaka una blend nayo harufu unashuka ukiwa na migraine kwa mat. Unaumwa na kichwa juu ya jasho.
Mi
Tena but the same guy atakwambia kona wife amekaa naye 12 years.
bana.
Wewe kwa kichwa uko like fuck.
Mi kuna madam mwingine kwa mat aliniambia, siuambie kijana tu aoge, muonge kama man to man. Kwa sababu unasikia tu kila mtu tu akiingia anafanya kwa mat.
Kijana alikuwa amefanya nini?
Tumekaa na madam hapa na huyu chali amekaa hii side. Na chali ni nani? Ana move move. Niko zile za buda si utulie. Najiambia kwa roho.
Hadi unaweza dhani ametoka kunyandoa na ametoka mechi.
Like sijui ni yongo alikuwa amevaa ni jezi na harufu, mimi sielewi. So madam anambia si kama we ni mwanaume unaweza mwambia at least akuwa anaoga.
Siwezi, mwanaume hafai kuambia mwanaume mwenzake.
So bana sawa bana hadi mimi nikashindwa ndamwambiaje, lakini sasa naangalia kijana
Ai manzi.
Hapana, tena ni mama.
lakini
Sorry to say, never, me I cannot tell a woman how to be a woman.
Yeah.
true.
Ati kama mwanaume mwambie aje, we ni, sorry to say, we ni mwanamke. Hawezi niambia kama ni even if you have sons and a husband, you're not them. So you cannot tell me how to be a man. Ati kama mwanaume, hebu
Mwambie ni
Ambia mwanaume mwenzako.
sema tu kama Mkenya. Kama Mkenya, ambia Mkenya mwenzako aoge.
ana watu acha tumalizie bana, tumalizie jo hapo hivyo tutacheka tu hadi kesho.
Ambia Mkenya mwenzako aoge, ananuka kundu. Eh?
But manze wewe umesema jo huwezi kubali, huwezi kubali. Mama akienda amego.
Akizieda mezied rasta.
Roho safi.
Ai.
Mimi kenye nasema before hata take your break, mnafaa kuwa free.
Nathan wewe jo.
Akuwe free tu na msee wake. Yes, unataka kuchukua break lakini ni kitu mnaweza solve kwa relationship. Because unajua most part yetu si wanaume, ukishio ishia ni utapata wanaume few sana watakati yo unachukua break ya 1 year alafu unarudi tena tena boy anachukua anakuchukua.
Uishi. Shang never.
So kwani kitu mnaweza bonga mbonge na mmalize hapo hivyo, life ishie, life continue.
Namalizia hiyo story.
Lakini kama amekwambia anataka kuzidi bro, utaforce mtu. Unajua hizi ma R&B na ma love songs ndio zimefanya mavijana wako venye wako.
Huwezi mfungia.
Jua kila saa, sijui nini nini unataka, sijui baby I cannot live with.
Punious niggas.
Bro, ni wengi pale nje, ni wengi.
Ni wengi by the way.
Kwanza better. Better mtu wanakungoja tu pale, wanatokea tu tokeleze tu umwe wako sokore,
Wamekaa tu hivyo wanakungoja tu. Wako soko. Mali.
Bana.
washaoga mpaka mafuta hata huwezi jua. Eh?
So bro,
Hapo sawa.
Yeah.
usema tu ukweli, wewe amekwambia nataka kuzidi na kwambii ati niko nini nataka kuzidi. Wacha azied.
Sunacha naishia tu. Yeah.
Ni kweli.
Wacha azied. Hata chali pande yake, chali akwambia nataka break kama galdem, wacha azidi.
Ajeshi wacha zidi.
Usishinde umeforce ati juu ya deki. Hapana.
Shangi.
Oh, me think inaweza depend na kiasi na yote mwenye ako break nini anadu.
Aha. Mm. Aha.
Unacheki history ati uko break alafu mi niko kijani.
Mhm.
Naona sizo kwa status zako ndo unakaa kama
Ako out ndo ako happy.
Ndio kodiani.
una live your best life maze.
Bana. Na unajua ukitokana na mdem ndo anakuwa msupa.
Ati happiness is bliss. Ati peaceful is happiness. Ati hizo ndio tu status tu wanaandikanga sijui nini to a
My
Happiness is peace.
life. Happiness is peace.
Sasa uko hapo umepigwa na depression, uko kwa nyumba una doze.
unashindwa mama nini mbaya.
Unashindwa mbona umetokwa, jua ametokwa.
Unajiuliza ni
Tena kidogo kidogo unaona shoe game, unaona shoe game.
shughuli imekuwa ndogo ni nini bana.
Unashuhudia.
Kiatu namba 12 na yake ni namba 6. Shoe game.
Amepiga picha hapo na
Picha tu hapo hata uoni tena unaona kimkono jo unaona
so ina depend na time.
So ina depend na hiyo. Kama like ameenda alafu hiyo time ndio ana live her best life.
Jua tu
jo
Eh,
Kasoro.
ulikuwa unampiga kwa koo
ulikuna msuffocate.
hiyo inamaanisha like hii break ilikuwa kama excuse yake ya kutoka.
ya
So hata by the time ana mambo tena zinamwendea mrama arudi, unajua kumbe hazikuenda vile alikuwa nadhani.
Ya kukuwa the real her. Prodigal son. Chudhi imekuwa scarce.
Mzee. But mmesema tu vitru. Kama mdema anataka kugo, kuna kuwaga na ile kugo fulani yenye umeangalia hiyo relationship. Unajua ndo mdema anzageza anataka hiyo off fulani. Ashaanza kuonyesha mamadharau kwa keja, ashaanza kukuonyesha za ovyo, unaona?
Na
Ashaanza
magaldem who cheat ku end a relationship.
True.
And ukweli men cheat to save a relationship. Na ndio maana machalia tupata, si ni ukweli?
Hiyo kitu mzee ameisema mara.
Na ndio maana maboys hawapatikanangi. Okay, na siku hizi ni mandoma, hao machali mandondo mandondo, machali mandondo ndo wanabambwa.
Juu unataka wewe kama chali machali ile design unataka uende udoze na mdemu mwingine nje ndio usiboeke na wako umwache.
Unaona?
So umesave relationship.
Umeisave kwani chalo?
Bana.
Iko justified eh?
Si ni ukweli? Usijifanye pia wewe machali, usifanye Omarion hapa.
Omario ni nani?
So mimi nikimalizia
Sema machali unasikizanga R&B.
nini, kama relationship ni toxic ni toxic. Kama inakaudu inakaudu. Na hiyo mdema akikwambia anataka kujipea hiyo ako ka sabbatical, kama si ya masomo, na hata hiyo masomo kwani huwezi soma kani kwa hapo? Bado tu haina tu excuse.
Unasoma ukipigwa die.
Hautaipata chali anasema mimi nataka tujipe space. Chali akikwambia hivyo, yani anakwambia uishia, mimi sina story yako.
Chali akisema hivyo inakuanga yenyewe ameshiba.
Unaona? Hakunanga story ya
Yaani chali anakuanga, yaani chali si ati anataka break, amekushiba.
amekucho. Na hata machali wengi wakwambiagi nataka break, anakwambia mimi sioni shughuli kijipa. Chali anakwambia
Hapana, machali wengi siku hizi wananga hiyo courage. Wengi unyamaza, wana block mgaldem na wana hata
walai
Wana ghost.
area hame. Kama alikuwa ni Chironga, anahama na anaenda
ana mghost.
Wanasema wana ghost.
sijui wapi. Juu anajuanga huu galdem ni psycho, anaweza mtokeleza anytime na nivunjie hadi vio zote za keja.
Lakini true.
Pia kuna hizi break fulani, like break yenye dem akikwambia anataka break, we mwenyewe ulikuwa unataka hiyo break lakini uko umefika hiyo point
Udu.
Manze na inakuanga relief guy.
ya kusema so
Inakuanga relief. Wacha nikwambie sasa, that is brother hapo umefikiria. Mimi nakwambia brother, mimi na nice. Atunaniambia unataka break na nilikuwa nimekushiba. Unashinda ngoja utadojaje huyu denge? Utamdojaje? Unafikiria tu day night.
Inakuwa ni furaha.
Unashindwa mia ni anibambe, lakini mimi sitaki kuend relationship. Unasema tu girl amesema you're not good enough. Wow,
Kuna ngori.
Unaambia ni sawa tu.
relief. Ah, hata usemangi ni sawa. Unaanza kumbembeleza una nini? Anasema no, nini unaanza kumwambia ah wewe kwenda.
Kidogo si ndio?
Ngori sasa ni umbembeleze alafu arudi box.
Ah, unasikia raha imekuondokea brother, no imekuondokea psycho.
Nakumbuka huyu jamaa kuna siku fulani tulikuwa tumeenda, sijui tulikuwa tumeenda wapi.
Psycho.
And then akakatiana na mdemu wake. Sasa alikuwa kila time ananicomplainia, manze huyu mdemu ananikatia vosti, nataka tu yani nimtoke tu. Unaona? Ile siku yenye huyo mdemu akampigia simu tukiwa naye kwa gari. Ati ndivyo unataka? Ndivyo unataka? Basi ni poa tu. Mimi singetaka hivyo lakini ni sawa, haina noma.
Tulipiga sherehe.
Akakata. Ay, akaniambia bosi imeenda. Mimi hata huyo mdemu akiniambia narudi na saa hii simtaki.
Tulipiga sherehe na ujamaa.
Tulipiga
Bro, saa zingine wanga relief.
but ni relief.
Ati juu nataka breaks, juu nini una yani uko na demands mingi hata kwenyu hakuna vitu ma demands kama hizo.
Bana.
Hata budako hujamtolea hizo demands. Mimi unanitolea demands zingine za kiumbo wake bro, unaniambianga unataka kusonga.
Mi hadi mi hujiambia we chali atakuvumilia. Manze na
Huyo hata ukimkuta kwa njia hata umgoti.
unajiambianga mimi ni patient lakini we wacha iende.
Ini.
Hata kama nyapi ilikuwa swafe, wacha izied.
Wacha hivi.
Juu unajua on to the next one inaenda tu ika ile mdomo ya python tu.
Wacha hizi. No.
So hata unajuanga kipatana na machali kama watano useless, hata huwezi mtaka story zake.
Tantabua. True. Wase tumalize, tutapiga mouth hapa hadi kesho, si ndio?
Manze, manze.
Lakini hii show inafaa iendelee.
Bana.
Big up majamaa, tunafurahia sana leo manze, maidhaa zimesonga pia.
Imebamba.
But so tuko na very special episodes zinakam.
Jo. Yeah, man.
And tumekuwa tukibonga na other people out there, so very soon maybe tutakam kugo live. Wale maviewers wetu wanafaa wajue jo, siku moja tuko very soon tuna go live na tuta go live big. Na pia waseka kina Shanki hapa akona podcast pia.
Yeah, true.
Mnaweza enda pale ujiambie inaitwaje.
Wazee, watu watch, KamTubonge podcast pale YouTube. Pia unaweza search kwa other hizo platforms.
Hapo sawa.
Yeah.
Na pia wase wa show yako pia unawaambia Unspoken hapa, wamama wanalia na
Saga meno.
Man.
kushaga meno. Subscribe majamaa, cheers
Wamama wanalia na kushaga
Oh, hii lazima wa
majamaa.
meno.
watch.
Azi peace.
Peace out.
Peace and love.
Peace out.